Ni wasaha mwingine tena tunakutana hapa katika mwendelezo wa darasa za Maalim Shafii The Don, kisima cha maarifa na ujuzi wa elimu ya visivyoonekana. Mimi naitwa Radi Ibrahim Nuhu. Wapo wataalamu wa tiba asili ambao hawana tena ujuzi na utatuzi wa matatizo ya kijamii kwa kutumia maarifa ya asili. Watu hawa kwa sasa wanaitwa ni wasanii au matapeli kwa namna ambavyo walikuwa na uwezo zamani na sasa hawana tena nguvu ya kutoa dawa zenye kuwaponya wateja wao. Hili limeibuka hivi karibu na kuchafua taaluma yetu ya tiba asili, kwani wateja huona waganga wote ni matapeli na wadanganyifu, anasema Maalim Shafii The Don. Leo katika darasa la Maalim Shafii The Don nitakueleza sababu zinazopelekea mganga kupoteza uwezo wake wa kitabibu na jinsi anavyoweza kurejesha nguvu zake. Ila kabla ya yote na kukumbusha usikose kununua kitabu cha Maalim Shafii The Don kiitwacho Tiba Asili ili uweze kuyajua mambo mengine ambayo hatuyatolei darasa, hivyo kikikosa shauri yako. Kwa wanahitaji wampigie Maalim Shafii The Don kupitia simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575. Pia unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz. Nguvu za uganga hupotea kwa njia ya uzinzi, tamaa, kuvunja masharti ya tambiko, hulka za kibinadamu, kutokuwa msiri na hali ya kujipa umungu mtu. Wapo waganga ambao mwanzo walikuwa waganga wa kutoa tiba stahiki kwa jamii. Walikuwa wakweli na sio matapeli. Watu walipona na walifunguliwa kwa shida zao mbalimbali kwa kutumia vilinge hivyo vya tiba asili.
Nimemleta mtoto wangu hapa ili umtibie au nimemleta ili umpe mimba?
Baadaye waganga hao wakawa wazinifu kwa maana ya kufanya mapenzi na wateja wao. Hali hii iliwapelekea wao kukosa nguvu ya kitabibu na kuangukia kuwa matapeli. Waswahili husema fainali uzeeni. Basi fainali ya waganga hao imekuwa ni utapeli, kwani walitumia vibaya ujana wao kitabibu na matokeo yake nguvu ya kiganga ikawaondoka. Pia tamaa ni moja kati ya sababu zilizowavua waganga maagano ya kiganga. Tamaa ni mbaya sana. Si kwa waganga tu, hata kwa watu wa kawaida ukiendekeza tamaa ni vigumu sana kufanikiwa, anasema Maalim Shafii The Don. Wapo waganga wenye tamaa ya kuwa waganga kwa kuishi maisha ya kiganga na tamaa ya kidunia kwa maana ya kuwa kama walivyo watu wa kada nyingine nje ya uganga. Karama za kiganga hukaa mahala tulivu pasipo na tamaa ya aina yoyote. Matambiko au tambiko hutoka katika kitenzi cha neno kutamba au kutambika. Ni utekelezaji wa ada maalumu ili kutuliza mizimu au mababu. Mara nyingi matambiko hufanyika kwa kuambatana na kafara. Baadhi ya makabila huweza kuchinja wanyama, wengine hutumia pombe na kadhalika. Kimsingi kafara linalotolewa katika tambiko hutegemewa na kabila. Sasa wapo waganga waliopoteza uganga wao kwa kuacha kufanya matambiko. Walipuuza kufanya kafara kama sadaka au ishara ya shukrani kwa mizimu inayotoa nguvu na maarifa ya uganga, anasema Maalim Shafii The Don. Hulka za kibinadamu inaweza kuwa moja kati ya sababu za kupoteza uganga. Saikolojia inatuambia ya kuwa tabia za mwanadamu zipo katika makundi mbalimbali.
Katika saikolojia na maumbile wamezisoma tabia mbalimbali za binadamu na hatimaye wamegawanya binadamu katika makundi makuu manne yenye kategoria kuu mbili. Kategoria hizo ni pamoja na introvert, watu wenye uwezo mkubwa kiakili na wanaotafakari mambo kwa kina, ambapo hugawika katika makundi mawili, nayo ni melancholic na phlegmatic. Katika makundi mawili wapo watu wana kasumba ya kibinadamu. Na kumbuka hata vitabu vya dini huandika mwanadamu ana mapungufu. Uganga hautaki mtu mwenye mapungufu, unamtaka mtu aliye imara, hata kama ana udhaifu eneo fulani, basi yasiwe madhaifu ya kupindukia. Hali ya kujipa ungu mtu. Maalim Shafii the Don anasema wapo baadhi ya waganga ambao wao hujiona kama ni Mungu mtu, hujinyanyua na kujipa nafsi ya umiliki wa vilivyomo chini ya jua. Mungu anamchukia mwanadamu mwenye kujinyanyua na kujiona yeye ni mbora kuliko wengine. Aliye bora kwetu ni Mungu pekee. Hivyo tabibu salama yake ni kujinyenyekeza kwa Mungu na kuheshimu mizimu, majini na vyanzo vyote vinavyompa nguvu ya kitabibu. Kwa aliyepoteza nguvu za kiganga, ni wajibu kwake kutega sikio na kuwa makini na somo hili, anasema Maalim Shafii the Don. Somo hili litamnufaisha kwa kumrejeshea nguvu zake za kiganga na akaendelea kuwa msaada kwa jamii. Kama wewe ni mganga ambaye uganga wako umefungika, huna nguvu tena, mambo yako hayaendi, unawatibu watu hawaponi, njozi zako haziendi vizuri, yani zinakuchanganya, leo Maalim Shafii the Don anakupa njia za kurejesha uganga wako. Kuna waganga wengine wengi ambao uganga wao ulishakufa miaka na miaka, ikiwa wao bado wako hai. Ni kutokana na sababu nilizoziainisha hapo awali, ambapo ni kukiuka miiko ya uganga. Wengine jambo kubwa linalowanasa ni hili la kujiunganisha na maagano ya wagonjwa kwa kufanya nao mapenzi. Mgonjwa hufika kilingeni kwa mganga kwa lengo la kupatiwa tiba, kisha mganga aliyeaminiwa na mgonjwa anatumia dawa zake kama ni ulimbo wa kumnasa mgonjwa kwa tamaa za kimapenzi. Waganga wa aina hii hawana uganga, bali ni matapeli na nguvu za kiganga hazikai kwenye mwili wenye kuwaka tamaa za ngono. Kama uganga wako umefungiwa, basi fanya vitu hivi vifuatavyo.
Zipo njia nyingi za kurejesha nguvu za kiganga kwa mganga aliyekosea miiko ya kiganga.
Njia hutofautiana kwa waganga kulingana na ukali wa mizimu au majini tunayotumia, anasema Maalim Shafii the Don. Ila kwa ujumla, mganga anaweza kurudisha nguvu za kiganga kwa kufanya hivi. Chukua mayai ya kuku ambaye ameyatamia, halafu akawatotoa watoto. Chukua vigae vyake, anika vizuri, vikauke, uvisage, changanya na mdokteri, kisha changanya na kifumbasi. Mchanganyiko huo utakuwa unautia kwenye maji ya vuguvugu ambayo utakuwa umeatia hayo maji kwenye sufuria ya kupikia ugali, nawa kichwa chako, kisha dawa nyingine unajifukiza wakati wa usiku kabla ya kulala. Ukikamilisha hilo, siku za awali utaanza kupata njozi, njozi ambazo zitakuwa zinakupa miko mipya uganga wako. Hali hiyo hautoipata bila kuweka nia thabiti, anasema Maalim Shafii the Don. Dawa nyingine unanawa mikono, pia nyingine unaimwaga katika dawa zako, basi kama umefungwa utafunguka kabisa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Dawa hii inaweza kufungua dawa ambazo zimefungwa ili zisifanye kazi. Fanya dawa hii kwa ajili ya kuamsha mkono wako ambao umefungwa.
Wataalamu wengine wakitoa dawa hata kama ni nzuri, basi akikupa mteja dawa zinakuwa hazifanyi kazi. Sasa jawabu lake ni kufanya dawa hii, mkono wako utarudi vizuri kabisa na utakuwa unatoa dawa zinazokuwa na nguvu na mgonjwa akitumia atapona kwa wakati. Nguvu za kiganga si jambo la masihara, na kama ukikosea miiko ya kiganga, mtu unaweza kuweuka akili ama kupoteza maisha. Na wasihi sana wanaojiita waganga ilhali hawana nguvu za kiganga. Ni bora ungefanya shughuli nyingine kuliko kucheza na mambo usiyoyajua. Ukiwa mganga, vitu kama majoka makubwa ni vitu vya kawaida. Sasa kama huna nguvu ya kiganga, huwezi kumtazama nyoka au majini wenye nuru kali. Ni Shafii the Don, mtaalamu wa tiba asili Afrika Mashariki na Kati. Pia ni msomi wa maarifa ya tiba asili na tabibu mwenye mkono wa dawa. Jaribu dawa hiyo niliyokuelekeza ndani ya muda wa majuma mawili. Utakuwa tayari umerejeshewa nuru yako ya kiganga na kuweza tena kuwatibu wateja kwa kufuata miiko ya kiganga. Anasema Maalim Shafii the Don. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.